Wa Venezuela na heshimu hiyo kiti yake, na kama anataka kuwa celeb awachie Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kiti yake. Na ninataka niambie Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua alisema jana ya kwamba ati anaambia Ruto yeye ni mtoto wa Mau Mau amwachie Raila Amolo Odinga. Na mimi nataka niambie my president kwa roho safi, niachie Rigathi Gachagua. Mimi ni deal tu na Rigathi Gachagua mundu kwa mundu. Nataka pia niambie William Samoei Ruto kwa sababu alisema Chebukati alikuwa na wale watu ambao walikuwa wanataka kumuua. Kuna wale watu walikuwa wamepanga njama kuua Chebukati. Mimi nataka niambie Ruto, Msando alikufa, hatukuongea. Kaisera alikufa, hatukuongea. Saitoti akakufa, hatukuongea. Jacob Juma akakufa, hatukuongea. Huyu si Chebukati. Chebukati ni nani? Chebukati ni kitu kidogo sana. Na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga hajaiguza damu ya mtu tangu aanze siasa. Hao watu ambao nimetaja wale walikufa, Ruto alikuwa kwa hiyo government. Atokee aseme ni wakina nani ambao walikuwa wanataka kuangamiza huyo mtu. Na mimi nataka niambie William Samoei Ruto kama yeye deputy, kama yeye president na anajisahau bado yeye ni deputy president. Nataka nimwambie president hafai kuamuka na kutoa matamshi kama hiyo. Hiyo ni kuweka nchi matatani. President ni mtu anaweka secret, ikuje mbaya ikuje mzuri, weka hiyo secret. Ndio maana inaitwa siri kali.
Atasema Uhuru Kenyatta alituma nani auliwe?
Kama hawezi weka siri yake, inaonyesha ya kwamba Ruto kuna kitu anataka tutafutane na yeye, na sisi hatuogopi.
Aheshimu Uhuru Kenyatta. Aheshimu President Uhuru Kenyatta.
Akuwe na heshima na heshimu yule president ambaye ametoka, aheshimu Uhuru Muigai Kenyatta.
Uhuru Kenyatta.
Number one. Rules number one, Ruto, mimi nakwambia heshimu Uhuru Muigai Kenyatta. Na kama huwezi heshimu viongozi wa hapa Kenya, ukiwa na Riggy G anavaa kama chief, hata ajitambui yeye ni nani. Hata mimi najielewa kuliko Riggy G. Tafadhali Riggy G, wewe ni deputy wa Venezuela na mimi simtambui. Mimi najua kama Raila Amolo Odinga ni president wangu, na ninatambua Martha Karua, natambua Stephen Kalonzo Musyoka, natambua Oparanya kama Minister of Finance. Hii mambo ingine hii sarakasi wanatuletea hii, na mtu akiona Chebukati aniitie Chebukati atanishindia mbio. Na namalizia kusema hivi, tafadhali tafadhali, nasema na hii iendee kila mmoja. Hii mchezo ati wana vote, wana usijua na veti mambo ya IEBC, hiyo ni ujinga wanafanya. Hii kazi inafaa mtu anaingia kwa ofisi kama imebakia mwaka moja kwenda election. Haina haja sisi wananchi tunavetia watu wanakaa kwa ofisi wanalipwa mshahara ya miaka 5 na kazi yao ni ya siku moja na wanakuja kuharibu uchaguzi. Hii haina haja. Hii haina haja. Hatutaumia kwa sababu tunalipa watu wa makomishona wafanye kazi yao ya siku moja, alafu wanakuja kupanua matumbo. Chebukati ametuletea shida hii Kenya sana. Chebukati umetuletea shida, na hii mwaka hutamaliza, huwezi maliza hii mwaka. Mwingine anaitwa Martha Koome anasema ati Central ndio kuna namba ya watu. Kwani sisi hatulalangi kwa vitanda tukizaa? Naweza ongea mbaya lakini sitaongea mbaya. Wacha niachie hapo. Mambo ingine tukutanie Kamukunji.